Wakati sehemu mbalimbali ikiendelea uchaguzi wa kanda katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, huku baadhi ya viongozi wakiendelea pia kuhususia uchaguzi huo hususan katika kanda ya magharibi ambapo Wenje ameibuka mshindi mara baada ya John Pambalu kuweza kuhususia uchaguzi wa kanda siku ya kuamkia juzi. Sasa wakili Dickson Matata ambaye pia ni mgombea wenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kanda magharibi amewasilisha malalamiko kwa katibu mkuu wa chama hicho John Mnyika dhidi ya afisa wa kanda hiyo Paul Jineri. Kupitia ukurasa rasmi uliowasilishwa kwa Mnyika Mei 26, 2024, wakili Matata amelalamika kuwa Jineri amekuwa akiwapigia simu wajumbe wa mkutano mkuu kanda ya magharibi na kumwombea kura Ngasa Ganja Mboje ambaye ni mmoja wa wagombea katika nafasi hiyo. Pia wakili Matata ameeleza kuwa afisa huyo amekuwa akiwatisha wajumbe wa mkutano mkuu wasiomuunga mkono Ngasa, jambo ambalo amelitaja kuwa kinyume cha misingi ya demokrasia na utawala bora na kukiuka katiba ya CHADEMA inayozuia afisa wa chama kuwa na upande kwenye uchaguzi. Halikadhalika ameomba Jinari achukuliwe hatua za kinidhamu kwa mujibu wa taratibu za chama na pia aweze kuondolewa katika nafasi ya kuandaa na kusimamia uchaguzi wa kanda ya magharibi. Lakini kuna watu pia wakawa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimezidi kuendelea kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, hususan kwenye uchaguzi ambao unafanyika mwaka huu. Wakimchukulia hatua hiyo afisa Sisahau naye aliongea na Lissu kuhusu rushwa ndani ya chama, wapige kote kote, wasifanye upendeleo. Hicho anachosema wakili Matata ni kama rushwa tu, sema amezunguka mno. Lakini mtu mwingine anasema nishasema Bongo watu wote ni wale wale tu, hakuna cha CHADEMA wala CCM. Mtu mwingine anasema madai yake ni sawa na yana msingi ila kichwa hakieleweki. Mwingine akasema kwamba Tundu Lissu na Mnyika kazi kwenu, tunataka maana halisi ya demokrasia ndani ya CHADEMA. Chama chenu kina wanyima ama kinapiga kelele sana nje, halafu vitendo kwa ndani havipo. Mtu mwingine anasema sasa hizi ndo siasa za namna gani? Mwingine anasema huyo anayepiga watu simu atafutwe mara moja, Matata sidhani kama ataongea mambo ya uongo. Kuna watu pia wakawa wametoa maoni yao wakiendelea kuchangia kile ambacho kimekuwa kiendelea kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, huku watu wengi wakiona marumbano, maneno yakiendelea kupitia chama hicho. Mmoja wa mwisho akasema hii sasa ndiyo demokrasia, demokrasia sio ushenzi, ni kujiheshimu na kuheshimu utu na maslahi ya watu. Hawa watu wakiachwa kuamua jamii yao itafika mbali. Acheni na mambo ya kujificha ficha, kuweka silaha ama mambo ya ajabu kupitia chama chenu, mnajidhalilisha wenyewe. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo wanachadema pia na watu na wapenda siasa wamekuwa wakichangia kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuona kumekuwa na tofauti kupitia chama hichi cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Mimi naitwa Ezekiel Mteru kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kutani notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.